Karibuni sana wakuu katika session yetu nyingine ya leo ambayo ni mwendelezo wa darasa letu. Jana tulikuwa na darasa la introduction ambapo jana tunaenda kuangalia shitcoin ni nini, tukaenda kuangalia jinsi gani mtu anaweza kaanza biashara hii ya shitcoin, lakini pia tuliangalia prediction market ni nini na namna gani mtu anaweza akaanza biashara hii kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo tuligusia baadhi ya vitu katika introduction yetu ya siku ya jana, tuligusia baadhi ya vitu, lakini leo nikawaambia tutakuwa na session ambayo nitashare screen ili tuweze kwenda kwa vitendo na kila mmoja wetu ambaye atahudhuria darasa la leo aweze kuelewa kwa uzuri kabisa. Ya, jana nahisi nilitoa kama homework kwa sababu nifanye tu summary fupi ya jana. Jana tuliangalia applications zinazotumika kuanza biashara ya shitcoin trading, ambapo tuliangalia applications zinazotumika, tuliangalia tuna Phantom kwa ajili ya kufanya deposit na kila kitu ambapo ni kama wallet. Lakini pia tuliangalia site kama XMTrade na GMGN ambazo zinatumika kwa ajili ya trading ya shitcoin and memes coin. Na then tulivyoangalia upande wa prediction market, tuliangalia kwenye masoko haya tuna platform mbili ambazo ni kubwa. Kuna platform ya cash, lakini kuna platform ya nini? Kuna platform nyingine ambayo ni platform ya Polymarket. So kuna hizi platform mbili ambazo zenyewe ndio platform ambazo yaani tuseme zimeteka soko la prediction market. Lakini pia tukirudi kwenye shitcoin trading, platform kama XMTrade, platform kama GMGN ni platform ambazo zimeteka soko kwenye upande wa trading ya memes coin and shitcoin. Na wallet ambazo zimeteka soko ni wallet ya Phantom Wallet, ndo wallet ambayo inatumika na matrader wengi ambao wana trade upande wa shitcoin, hasa hasa upande wa Solana. Na Solana ndo network ambayo ina kasi sana kwa sasa hivi. Kuna mtu ananiambia sauti iliyumba kidogo, si inayumba, kwa naomba nijue kama sauti bado ipo clear ili sije mkawa mnanikosa vizuri. Naomba mniambie kama sauti ipo clear. Hapo sawa. Okay, so tunaweza tukaendelea sasa leo. Leo tutaenda kuangalia, nahisi nimetoa nani kwenye group pale, nikasema kwamba leo tusome kitu gani, kwa sababu nilifikiri tugusie pande zote mbili, mada zote mbili, ila nikaona tutakuwa kuna mtu anasema hata sauti na katakata, jamani, nashindwa kuendelea kwa sababu mniambie kama sauti iko sawa ili niweze kuendelea. Sauti iko sawa huku? Naomba mniambie kama sauti iko sawa ili tuweze kuendelea. Uendelea good. Sasa hivi kweli sauti na katakata. Sasa kwa kumi sauti kuna mara inakatakata, sauti inakatakata. Good luck. Mwingine pia niambie kuhusiana na sauti kwa sasa hivi. Da, sauti na katakata, sauti na iko sawa. Ehe, sasa hivi pia sauti mnaionaje? Huyu anasema hapo sawa. Sasa hivi afadhali kidogo. Ehe, mwingine ipo sawa. Inarudi na kukatakata, haikai muda mrefu. Wakuu.
Kwa hiyo tufanyeje? Niendelee? Mnanipata au? Haya, ngoja niendelee sasa. Sawa, hakuna shida. Narudi pale pale kwamba nilitoa choice kwenye group pale, watu wachague leo tusome darasa gani, na watu wakawa wamechagua tusome prediction market, si ndio? So darasa letu la leo litakuwa ni darasa ambalo linahusu prediction market, na leo tutaenda kuangalia Polymarket. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunaenda kuangalia leo. Haya. Jana nilitoa darasa au nilitoa introduction ya prediction market ni nini, na nikaeleza namna gani mtu anaweza yani prediction market inafanyikaje, ndani yake na vitu vya aina gani. So kitu ambacho nilikizungumzia jana ni kwamba haya masoko ya tunatumia platform mbili. Sikufafanua kiundani zaidi, lakini leo naenda kuifafanua kiundani zaidi kwa sababu mmeomba tufanye hilo darasa leo. Sawa. Prediction market ni masoko ya utabiri kwa lugha kabisa ya Kiswahili, ni masoko ya utabiri, masoko ya ubashiri ambayo ndani yake yana opportunity nyingi. Prediction market ina masoko mawili, ina masoko mengi, lakini soko moja ndio limeshika kwa kasi sana zaidi, linafuatiwa na soko la pili. Soko la kwanza ni Polymarket na soko la pili ni cash, na kuna masoko mengine ambayo yanakuja kwa speed, nita introduce kwenu pale nitakapokuwa ninaona kwamba yana potential nzuri ya sisi kuweza kuyatumia. Sasa kunao masoko makubwa na mazuri, lakini kila masoko pia yana sifa zake na mengine yana udhaifu wake. Umeona? Yes. So soko kama Polymarket ni soko ambalo halina limit nyingi kama masoko mengine jinsi yalivyo. Kwa mfano, kwenye prediction market kuna soko linaitwa cash. Cash ni soko ambalo ndani yake ili uweze kulitumia inabidi uwe na uraia wa Marekani. Yaani ukiwa na uraia wa Marekani ndio unaweza kutumia nini? Ndio unaweza kutumia cash. Sasa changamoto ni kwamba mtu kama mimi nataka nichukue fursa ambazo zipo ndani ya cash, nitafanyaje? Kwa hiyo inabidi niwe na uraia wa Marekani. Kwa hiyo labda utumie njia nyingine kuweza kuipata application ya cash au uweze kuiaccess cash. Lakini pia kuna site nyingine ambayo ni kama Polymarket. Polymarket pia yenyewe uzuri wake ni kwamba na kilichoifanya mpaka imeshika kasi duniani kwa sababu yenyewe inatumika kote duniani kote, tofauti na cash. Cash ndani yake ina fursa nyingi nyingi sana, yani sehemu ambako kuna hela za nje nje ni cash, lakini bado haijapata access kwa hata ku create account na nini ni kipengele, yani changamoto kweli kweli kuweza kupata account ya cash. Inabidi uwe na utambulisho wa Marekani, uwe na namba ya Marekani, vitu ni vingi, lakini unaweza ukaipata account yako kama utafanikiwa kupata mtu wa Marekani akakufungulia account kama mimi nilivyofanya na account ya cash kwa kupitia raia wa Marekani ambaye alinifungulia account, ndio unaweza ku access cash. So mimi leo nitaenda direct kuizungumzia Polymarket kwa sababu ni Polymarket ni rahisi kuiaccess na kuitumia na zote pia zina fursa ndani yake. So Polymarket ni nini? Polymarket ni jukwaa la ambalo liko ndani ya masoko haya ya prediction market ambayo ndani yake lina vitu vingi. So kwa kuwa leo nisema tutaenda kwa mifano, nitashare screen afu pia nitalielezea. Ngoja ni share screen yangu hapa ili muweze kuiona. Window. Haya. Hapo screen yangu mtakuwa mnaiona. So ukiingia tu Play Store yako, I mean ukiingia Chrome utasearch Polymarket. Chrome, Google, popote. Search neno Polymarket. Sorry.
Screen yangu mnaiona, si ndio? Kama mnaiona mnakuwa mnaweka emoji hapo ili nijue kama tuko pamoja. Safi. Sawa, sasa hii ndio nini? Hii ndio Polymarket na ukisearch inakuja hapa ya kwanza kabisa. Kwa hiyo mimi nita click hapa nifungue. Hii ndio website ya prediction market. So after kuifungua itakuja na muonekano kama huu. So uje ifunguke kabisa kabisa hapa. Okay. Yeah, I think hapa tayari ishafunguka. Ishafunguka. So kitu cha kwanza, kwa mara ya kwanza wewe ukifungua kwenye simu yako, nahisi hapa utakutana na option ya sign up kama sijakosea, utakutana na option ya sign up. After hapo uta sign up. Baada ya kusign up utakuwa tayari ume create account yako. So na account hapa kwa ajili ya kuonyeshea mfano, na hisi na kibalance hapa kwa ajili ya kuonyesha mfano. Okay, so hii ni account ya cash ya I mean ya Polymarket ambao utaona muonekano wake unakuwa kama hivi. Hapa kuna jina, lakini hapa kuna sehemu pa kusearch. Ina maana unaweza kusearch matukio mbalimbali ambayo yako ndani ya Polymarket. Huu ni muonekano wa site. Ukiangalia kuna maswali ambayo yanaendelea. Kwa mfano hapa kuna I mean golden boot winner. Ukishuka huku chini utaona kuna maswali tofauti tofauti, sijui Bitcoin up and down, Spain, Argentina, kuna maswali tofauti tofauti. Sasa hii ni page, home page ya prediction market. Hii ni home page ya nini? Home page ya prediction market. Sasa hii home page ya prediction market ukiangalia hapa kuna features nyingi. Kwa mfano tunaona hapa kuna trending, tunaona hapa kuna World Cup, tunaona hapa kuna combo, tunaona hapa kuna breaking, lakini tunaona hapa kuna politics, hapa kuna sport, hapa kuna crypto, hapa kuna e-sport. Sauti iko sawa kuu? Kuna watu wakiweka emoji za sauti kama iko sawa mnaniambia. Naogopa kuja kuwa ninaendelea alafu kawa naacha. Hatuoni, iko sawa. Hamuoni tena wakuu. Muone inakuwaje kama hamuoni sasa? Tunaona mkuu, tunaona mkuu, ipo sawa. Tunaona, mimi naona iko sawa. Hatuoni, ninakupata, tunaona. Kwangu inaonekana ipo sawa. Watu wengi wanasema inaonekana. Kwa kama wewe unaona uone, labda jaribu ku left afu ujoin upya, labda itakuwa sawa. Fanya kupush watu chini utaona ipo sawa. Brother, tuendelee, inaonekana clear. Safi kabisa. Okay, tuendelee. Tupo katika home page ya Polymarket na hapa ndani kuna hizo zote tunazoziona hapa juu, hizo ni opportunity zote tunazoziona. Kwa mfano hapa kuna hii inaitwa combo, hapa kuna breaking, hapa kuna politics, kuna esport, I mean kuna sport, kuna crypto, kuna esport, kuna Iran, kuna vitu vingi, kuna tech, kuna economy, weather, vitu ni vingi ambavyo viko hapa ndani na zote hizi ni fursa za kujitengenezea kipato kupitia prediction market. So kuna mtu akinisikia. Sawa, tuendelee. Kuna bado changamoto hapa, kuna simu iliingia, lakini naamini hapo mtakuwa mnanipata vizuri. Tuweze kuendelea. Okay, so nilikuwa naelezea homepage ya prediction market. Na mimi sauti bado ipo clear, na kama nasikia clear niambieni, na screen bado inaonekana clear. Tuendelee. Screen inaonekana clear. Okay, kitu kipo sawa. Yes, so darasa letu la leo tunaenda kuangalia kuhusiana na prediction market na tunaenda kuiangazia Polymarket. Polymarket ni jukwaa ambalo ndani yake limebase kwenye prediction market na ndani yake na fursa nyingi za prediction market. Kama tunavyoona nimeelezea hapa, tuna option tofauti tofauti. Tunavyoifungua homepage kwanza, I mean ushapitia Google ukafungua ukaifungua home ukafungua I mean Polymarket, utafungua account yako ambapo utakuta ki option hapa juu kinakuwa kimeandikwa sign up. Kwa uta sign up, create account. Uzuri ni simple, unatumia tu email, unakuwa tayari ume create account, email yako na create account. Baada ya create account unaweza ka deposit na ukaanza trade. Hapo unaona utapata option ya deposit hapa.
Then ukiangalia huku ndani kuna features kama hizi ambazo unaweza ukazi access features kama hizi ambazo unaona nazi access mimi. Kwa hiyo haina complication kwenye ku create account, ni simple sana sana sana. Haya, kuna option mbalimbali ambazo zipo hapa ndani na kila option ndani yake ni fursa ambayo inajitegemea, yani ndani yake ina fursa tofauti tofauti. Kwa mfano, unaona hapa kuna trending. Hapa trending kuna habari ambazo zinahusiana na trending. Yani nilielezea jana kwamba prediction market ni masoko ambayo utatengeneza pesa kwa kujibu maswali, kwa kutabia, yani kwa kujibu maswali, kujua tukio hili aidha litatokea hivi au litatokea. Kwa kujibu, kwa kutoa matokeo sahihi ya matukio mbalimbali ndio kutengeneza kwako nini? Pesa. Kwa mfano, umeona kwa mfano hii hapa Bitcoin. Wewe kwa kujua kwamba Bitcoin ndani ya sekunde hizi zinazo count hapa, ndani ya sekunde zijazo itakuwa ipo down. Labda ukasema ipo down, so utanunua hisa za kwenda down. Ziko zina count hapa. Hizi sekunde zikicount ikawa kweli ipo katika zile ambazo wewe umefanya prediction yake, ina maana utachukua hiyo hela ambayo unakuwa umefanyaje, ambao unakuwa utapatiwa pale endapo utakuwa umenunua hizo hisa. Najua utakuwa hujanielewa, ila utanielewa tu huku mbele. So turudi hapa nianze kuelezea home page. Hapa kwenye home page ya Polymarket. Home page ya Polymarket. To refresh, tufungue home page ya Polymarket. Baada ya kuwa tayari umesha create account yako, home page ya Polymarket inakuwa na muonekano kama huu. Utakuta hapa kuna World Cup winner, na hili ni swali ambalo limekuwepo toka michuano ya kombe la dunia linaanza mpaka leo hii imebakia Spain na Argentina. Lakini ukishuka huku chini kuna maswali tofauti tofauti kama BTC up and down baada ya dakika 5, kuna Spain Argentina, kuna vitu vingi. Ukiachana na mipira huko kuna opportunity nyingi. Mipira unaona inakuwa iko hapa mwanzoni kwa sababu tupo katika kombe la dunia, kwa hiyo yenyewe ndio kama vile inakuwa main sana kwa sababu ni matukio ambayo yanazungumziwa sana. Prediction market ni masoko ambayo yana base na matukio mbalimbali ambayo yanaenda duniani. So wewe utakavyotoa majibu sahihi ya yale matukio ndio kutengeneza kwake pesa. Masoko ya prediction market yanahusisha maswali na majibu yake, majibu ya maswali ni yes au no. Yaani swali linalokuwa linaulizwa lazima kila swali litakuwa na majibu ya aina mbili. Litakuwa na jibu la yes au litakuwa na jibu la no. Ndio maana ukiangalia hapa kwa mfano hili hapa swali utaona kuna yes, utaona na kuna no. So unaona kuna yes na kuna no. Kwa hiyo wewe kama utaona hili swali litaenda ni kweli aidha itatokea, utasema yes, lakini kama unaona hiki kitu hakitotokea utasema no. Kwa hiyo majibu ya maswali yanaamuliwa kwa aina mbili, yes au no. Kwa sasa huku jinsi unavyotengeneza pesa ni wewe kutoa majibu sahihi ya swali. Kwa mfano, ngoja Israeli permanent, ngoja tafute swali ambalo ni rahisi tu. Hata kwa mfano hili je tulifungue hapa. Ngoja swali lifunguke hapa. Haya, swali kwa mfano kama hili linasema, what will Trump say during the speech to the nation? Umeona? So kuna speech ambayo Donald Trump ataenda kuifanya, si ndio? Sasa umeulizwa swali kwamba ndani ya speech ya Donald Trump ni maneno gani unafikiria atayasema? Kwa hiyo unaweza kusema no, ili neno atalisema, au yes, ili neno atalisema. Kwa kama unaamini neno hilo hatolisema, utasema utanunua hisa za no, tunaita mikataba. Utanunua mikataba za no kwa kuamini kwamba tukio hilo halitotokea. Lakini kama unaamini tukio hilo litatokea, utanunua hisa za yes kukubaliana na hilo tukio kama litatokea. Na iwapo litatokea kweli, utapatiwa faida ile ambayo Kulingana na dau utakao umeliweka. Kwa mfano, mimi ninasema katika hii event Donald Trump ni lazima atasema neno fake news. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye yes, nitapa click. Baada ya kupa click hapa kwenye yes panasoma senti 38. Nitakufafanulia senti 38 ni nini. So senti 38, let's say mimi nitaweka dola 100. Umeona? Nitaweka dola 100. Nikiweka dola 100, oh sorry. Nikiweka dola 100, so nielewa, nikiweka dola 100 nitapata profit. Yaani jumla ya profit na mtaji nitatoka na dola 256. Kwa nikitoa dola 100 nitakuwa na profit kama ya dola 156. Sio, nielewa? Hiyo ni profit ambayo nitakuwa naipata kama Trump atatamka tu hili neno, yani fake news. Kwa hiyo mimi ni baada ya kufanya prediction yangu, mimi nenda nakaa kwenye TV nafuatilia sasa. Sasa kama mkoga msikilizaji habari za Marekani, ndio hiyo siku mtu atakuta umekaa unasikiliza habari ya Marekani. Wakati anakuambia wewe kijana umechanganyikiwa, ama unasikiliza habari za Marekani tena toka lini? Kumbe wewe unasubiri tu Donald Trump aseme neno fake news. Na akilisema tu neno fake news, mzigo wakati huo huo unaingia kwenye akaunti yako. Sio, unaona hela zingine zilivyo rahisi? Yaani mzigo ni yeye kutamka tu hilo neno pap, pesa inaingia kwenye akaunti yako inasoma pale. Kwa sababu haya masoko yanaamuliwa baada ya tukio kutokea. Kwa tukio likitokea kama ni yes, basi wale wa yes watachukua dau lao, na wale waliosema no, kitu hakitotokea, zile hisa ambazo watakuwa wamezinunua, mikataba watakazokuwa wamezinunua zitashuka thamani na zitakuwa hazina thamani. Kwa hiyo ni kama vile watakuwa wamepoteza. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukifanya ni kufuatilia na kujua na kuwa una, yani wewe ni kuwa mtaalamu. Yaani unakuwa unajua kabisa kwamba kitu fulani lazima kitokee. Na ili uweze kuwa mtaalamu inabidi uwe ni mfuatiliaji wa taarifa na uwe ni mfuatiliaji wa vitu fulani. Ndio maana ndani ya prediction market kuna opportunity nyingi, haikulazimishi. Skrini imepotea. Jamani, jamani, jamani. Nani ambaye anasema skrini imepotea? Kama skrini imepotea mniambie, nisije nikawa naendelea peke yangu. Haipo. Sawa. So Donald Trump kama ataweza kusema neno hilo, ina maana utakuwa umetengeneza nini? Utakuwa umetengeneza faida. So sasa huku ndani kitu ambacho kinakupa opportunity kubwa ya wewe kuweza kufanikiwa ni kuchagua engo ambao wewe ni mtaalamu katika hiyo engo. Si ndio? Ndio maana hapa kuna trending, kuna World Cup, kuna hizi combo, kuna politics, kuna sport, kuna crypto, kuna e-sport, kuna Irani, kuna vitu vingi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinakufanya wewe huku utengeneze faida ni wewe kuwa ni mfuatiliaji na kuwa unajua taarifa sahihi za watu. Kwa hiyo unakuta kabisa ni yaani kuna vitu vingine viko wazi. Ukiwa huvijui utaona ni kama labda una predict au ni kama vile una bet, ni kitu ambacho kama vile hakiwezekani. Lakini ni sawa sawa, ngoja nitolee mfano. Kwa mfano tunajua, nitolee mfano gani ambao ni rahisi hapa nyewe kuweza kuelewa. Tunajua kwa mfano ni nani, si ni GSM, si ndo wa Yanga, si ndo wa Simba, mimi sio mfuatiliaji sana wa mpira. Lakini tunajua kila akisimamaga kuongea yeye waga ni lazima aseme neno Yanga bingwa, Yanga bingwa. Alafu unakutana na swali inauliza kwamba GSM katika hotuba yake ya leo atasema maneno haya ya wamemention pale labda Yanga bingwa. Alafu kwenye swali la Yanga bingwa pameandikwa aidha atasema au hatosema. Sasa wewe kwa kuwa ni mfuatiliaji unajua hichi kitu kipo wazi, unajua sasa GSM aache kusema hili neno. Basi unanunua hisa zako za nini? Za yes kwamba hili neno atalisema. Lakini kama unaamini hatolisema, unanunua hisa zako za nini? Za no kwamba hili neno atafanyaje? Hatolisema. Hivyo ndo jinsi market inavyofanyika. Sasa market hii pia kitu kingine usichokijua ni kwamba haitegemei haisu, yani ili wewe utengeneze faida sio lazima usubirie mpaka tukio litokee likamilike. Hapana. Kwa mfano umeona, kwa mfano huu mkutano, I mean hii speech watu hapa unaona, kwa mfano hapa inaonyesha asilimia 38 za watu, hizi senti unaweza ukazicalculate kama asilimia 34 za watu zinaamini kwamba hili neno atalisema, lakini huku ni asilimia 69 wanaamini no kwamba hili neno hatulisema. Umeona? Kwa hiyo pia same time pia watu wanakusaidia kuona uwezekano wa tukio kutokea au wa tukio kutokutokea. Unavyoenda kufanya kulaiza ni kubeti au ni kunini, wewe ndo unaamua. Lakini hapo unakuta unaona watu jinsi wanavyoamini kwamba watu wanaamini huyu jamaa hawezi akalisema hili neno, labda una kwa mfano kama hapa wanaamini watu zaidi ya asilimia 80 kwamba hili neno hatulisema, Lakini wanaamini watu 26 kwamba hili neno atalisema. Kwa wewe unaweza ukawa una base kama pia sio mfuatiliaji wa taarifa, ukawa una base kwa hawa watu ambao watu wengi wanaamini tukio itatokea. Maana kama watu wengi wanaamini tukio itatokea, basi lina uwezekano mkubwa wa kutokea. Sasa uzuri wake ni kwamba sio lazima. Amesema nitolee mfano pale kwenye na natolea mfano huku ndani ili watu waweze kuitafsiri prediction market. Sio prediction market sio special kwa ajili ya mipira. Yaani wasichukulie prediction market ni kama ni betting ya mipira na nini, hapana. Prediction market option ya mipira imewekwa kwa sababu ya sasa hivi ya kombe la dunia, lakini after kombe la dunia utakuwa yani haitokuwa inatawala kwa asilimia kubwa kwenye prediction market. Okay, tuendelee. Nitatolea mifano kote kwa sababu ninachokitaka ni mtu kuweza kufanyaje, kuweza kuelewa. Sawa. So kitu kikitokea hivyo watu wataosema yes watakuwa wamepata na wataosema no. Sasa nilikuwa naelezea concept ya kwamba uzuri ni kwamba sio mpaka tukio litokee. Watu wanaweza wakatengeneza faida kabla hata ya tukio halijatokea. Wanatengenezaje faida kabla ya tukio halijatokea? Iko hivi. Swali linasema what did Trump say during the speech hivyo nini? Sasa kabla hiyo speech inatokea ana mkutano mwingine. Alafu kwenye ule mkutano mwingine anatamka labda neno fake news. So unanielewa concept yangu? Anatamka neno. Kwa kwenye mindset za watu wanaamini ile neno liko mdomoni mwa Donald Trump. Kwa hiyo kwenye hii speech pia ijayo ambayo ndo tunataka kuifanyia, tunataka kununua hisa zake, anaweza tu ile neno akalitamka. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wakati huo watu wengi waliokuwa hata waliokuwa wamesema no wataanza kununua hisa za yes, wengine watauza hizi hisa zao za no kwa hasara, watakuja kununua hisa za yes, tunasema mikataba za yes, ambao kila mkataba mmoja kwa mfano kama kwa wakati huu kila mkataba mmoja una thamani ya senti 38, ambao senti 38 tukiisaminisha na dola ni sawa sawa na dola 0.3 kwa mkataba mmoja, na huku kwa mkataba mmoja wa no ni sawa sawa na dola 0.6 ambao ni sawa sawa na senti 90, senti 69. Sio, unanielewa? So senti hizi huwa zinapanda mpaka kufikia 100 ndio mwisho wake. Kwa hiyo kama wewe ukizinunua hapa ziko 38, zikaja zikapanda mpaka zikafika 100, ndivyo jinsi unavyokuwa umetengeneza nini faida. Ni sawa sawa na umenunua mazao fulani, I mean tuseme umenunua kitu chochote kikiwa kina thamani gani? Thamani tuseme ya dola 0.3, umenunua hata kama ni tuseme, tutumie mfano labda kilo moja ya mchele ina thamani ya dola 0.3, alafu ikapanda thamani ikapanda thamani ikapanda thamani mpaka ikafikia labda dola 1. Kwa hiyo kama ulinunua labda kilo zako 5, alafu thamani yake ikaongezeka kila kilo moja ikapanda thamani mpaka dola 1, ina maana kama ulikuwa umezinunua labda 30 zitageuka kutoka kwenye ile 0.3, kila mmoja utakuwa kwa nao itakuwa ni dola 1. Kwa hapo utakuwa umetengeneza faida. Kumbuka ulizinunua kwa 0.3 lakini zimepanda thamani, kila moja imekuwa na thamani ya dola 1. Kwa haya masoko yanaamuliwa hivyo kwamba kila mkataba utakaoenda kununua utakuwa uko chini ya senti 100, ambao utakuta uko labda senti 38, utakuta kama hivi senti 69, utakuta kama hivi senti 29, au utakuta wakati mwingine hadi senti 0. Utaona, unaona kwa mfano kama huu hapa uko senti 0.9. Sasa kadri unavyokuta mkataba una senti ndogo zaidi, ndivyo ambavyo ukiweka mtaji wako kama ikitokea utatengeneza faida kubwa zaidi. Kwa mfano, tolee mfano kama hivi. Watu asilimia 94 wanaamini Donald Trump hawezi akasema neno Ukraine, si ndio? Alafu watu asilimia 16 wanaamini atasema, ambazo mkataba wake mmoja unauzwa dola 0.1 ambao ndo sawa sawa na hii senti 19. Kwa hiyo kwa mfano ukija hapo ukanunua hisa ukaweka dola 100, ukasema kwamba ukaweka dola 100, yes, yeah, Ukraine, ngoja tuone kama nimechagua sahihi. Ukraine, yeah, tuko sahihi. So ukija ukanunua mkataba wa nini wa yes kwamba Ukraine itafanyaje, labda ataitamka katika hotuba yake hiyo, ina maana kama utaweka mtaji wako wa dola 100, hii ndio profit ambayo utafanyaje, ambayo utatengeneza. Na kama utasema no, hiki kitu hakiwezi kutokea, ukiweka dola 100 utatengeneza profit ya dola 6 tu. Kwa nini hapo utatengeneza profit ndogo? Ni kwa sababu asilimia kubwa ya watu Wanaamini kwamba hili tukio haliwezi kutokea. Kwa hiyo kunakuwa kuna uwezekano mkubwa wa zaidi ya asilimia 94 kwamba hicho kitu hakiwezi kutokea, yani hawezi akatamka. Kwa hiyo sasa kama hawezi akatamka, ina maana hawa watu hapa wanaendaga wanaekaga hata mabilioni, dola 10,000, dola sijui kiasi gani. Unaona kwa mfano kama huyu hapa amenunua mkataba huu senti ambao uko senti 99, kaeka dola 1,000, watu wanaweka mpaka dola 10,000 kwa sababu inakuwa inaonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa wa hiki kitu kutokutokea. Kwa mimi nikiweka hela yangu ninakuwa nina zaidi ya asilimia 90 ya kupata faida. Tena kwa mfano kama hapa ninakuwa na zaidi na asilimia 94 ya kupata faida. Kwa kama hapa nikiweka dola 100 nitapata dola 6. Nina uwezo wa kuweka dola 10,000 ili nipate dola ngapi? Dola 800, kwa sababu ni za uhakika, najua asilimia 94 kama watu wanaamini, ina maana uwezekano wa hicho kitu kutokea ni hapana. Sio, nielewa? Kwa hiyo hii profit ya dola 800 nitaipata kiurahisi. Kwa hiyo sasa huku kama wewe hauna mtaji mkubwa, ili unachukua hizi trade ambazo zinakuwa zina uhakika zaidi wa kutokea, ambazo unaweza kuweka mtaji mkubwa na ukapata profit nzuri, umeona? Ni vizuri ukawa mfuatilia taarifa ili ukaona unanunua hizi mikataba ambazo zina nini, ziko chini, ambazo mkataba kama huu unajua ukija ukauwekea dola yako tu hata moja utapata dola 6. Sorry. So ukiwekea tu dola yako hata, I mean dola yako hata moja utapata profit dola nyingine 114. Haya, kuna hizi bado ziko chini ambazo unaweza ukaiwekea dola 100 ukapata profit ya dola 60, dola 64. Kwa hiyo lazima uwe pia mfuatilia taarifa ili uwe unaweza kununua zile hizi ambazo zinakuwa bado ziko chini. Sasa nataka nionyeshe fursa ni nini hapa ambao nimeizungumzia kwamba sio lazima usubiri hizi hisa zote zimepanda thamani ndio au mpaka masoko yako yamalizike. Ipo hivi. Ipo hivi. Swali unakuta linauliza kama hii, nikuja kwa sababu nitolee mfano kwenye mpira kwa sababu ni kitu rahisi mtu kuelewa. Turudi hapa kwenye World Cup. Haya, tafute mfano wa nini wa French na England au Spain na nitumie nini? Ngoja nitumie hata French na England. Sauti ipo clear? Oh my God. Mtandao unasumbua. Shit. Naona mtandao ulishake. Hello, naona mtandao ulishake, sijui screen imerudi. Bado mniambia kama screen ilirudi. Ya, imerudi. Sawa, na sauti nasikika fresh. Haya. Haya, sasa tunarudi hapa sasa. Ehe, nimesema nichukue hii kwa ajili ya kutolea mfano. Kwa swali unakuta linasema kama hivi French au England. Kwa hiyo timu gani hapa unahisi labda itashinda au vipi? Kwa kuna French, kuna England. Sasa fursa ipo hivi. England mkataba wake mmoja wa kwamba itashinda una thamani ya dola 0.6 ambayo ni sawa sawa na senti 65. Yaani mkataba mmoja una thamani ya senti 65. Kwa hiyo mkataba huo utakamilika ikifika senti 100. Kwa mfano kama ukinunua zikiwa katika hizi senti 65, jua utapata profit ya hizi asilimia zilizobakia hapa mpaka kufikia ngapi? Kufikia 100. Ukitaka uzuri unaweza ukaangalia. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza hapa ili tuandike. Kwa mfano tuandike hapa dola 100. Na dola 100 na Dola 100, si ndio? Kwa mfano kwa dola 100 utapata profit ya dola 51. Kwa dola 100 utapata profit ya 51 kama French watafanyaje? Watashinda. Ehe. Lakini pia huku kwa dola 100 utapata 265 ambao ni sawa sawa na dola 168 kama profit, kama unaamini England itafanyaje? Itashinda. Sasa I mean fursa iko hivi. Hautakiwi kusubiri mpaka kitu kitokee. Kwa mfano, mimi sasa hivi naweza nikanunua hisa za England kwamba England itashinda. Then baada ya kununua hisa hizi za England, sisubiri mpaka England ishinde. Ninasubiri tu mechi ianze. Baada ya mechi kuanza, hawa England wakiwa tu mpira wao yani wakawa wamechangamka, aidha wakati wakatangulia kwa goli, yani vyovyote vile wakafanya mpira ukachangamka, hawa jamaa wakachelewa, automatic hizi hisa zinaanza kupanda thamani. Kwa hiyo unaweza kukuta zimetoka 0 point, I mean zimetoka hapa 36 zimepanda labda mpaka 70 au mpaka 80. Lakini mwisho wa siku wasishinde, lakini kulingana tu na ule mpira wao ukaonyesha kwamba kuna namna, yani ikaonyesha kuna namna mpira wame mainttain wanataka kuwazidi French, hisa zao zinaanza kupanda kwa sababu watu wengi wanaanza kuamini kwamba hapa hawa England watafanyaje, watashinda. Kwa watu kuamini, wengi wataanza kuuza mikataba zao za French, watakimbilia kununua mikataba za nini, za England. Kwa hii vitu unaweza kuwa unavifanya baada ya mechi kuwa iko inaendelea. Wewe mwenyewe unaangalia kwenye mechi unaona mbona hapa England wako vizuri leo, wameiremea. Kwa baada ya hapo unanunua zako hizo. Ukinunua tu jinsi watakavyoendelea kuwa wanaima wanaipelekea moto timu nyingine kana kwamba vile wanailemea, hisa zao zitaanza kupanda automatic. Zitapanda, zitafika senti 60, zitafika zinapanda, zitafika 70, 80, au unaweza kushangaa wakifunga tu goli wenyewe wa kwanza, zinatoka hapo 36 sasa zinapanda mpaka 80. Kwa muda huo huo una uwezo wa kuchukua faida yako na maisha mengine yakaendelea. Usio mpaka usubirie mechi iishe. So mechi inaweza ikaisha mbele mbele, matokeo maybe yakabadilika, na ikitokea matokeo yakabadilika, hisa zako zitashuka thamani. Kwa unachokuwa kukifanya unaponunua hisa zako, unasubiri tu zipande thamani kidogo, utoe faida yako, then ukatafuta masoko mengine. Hapo sijui mmenisoma vizuri, tunatafuta swali lingine. Tunatafuta swali lingine. Naona mtu alisema tutafute swali hapa kwenye Golden Boot. Tumeliona wapi swali la Golden Boot? Yaani mpira mimi kwamba nataka kutolea mfano kwa sababu sasa hivi limefika mwisho. Lilikuwa ni tamu. Sema mmechelewa pia kuelewa hii fursa. Lilikuwa tamu kipindi kile ndo linaanza kwa sababu hata nani zake zinakuwa zina profit nzuri. Ila ngoja tuangalie hapa. Sasa hivi matokeo yanakuwa yaani mengi yanaonekana kwamba ili matokeo yako hivi au yako hivi. Mtandao nao uko slow, itabidi tukitwenda nao hivi hivi. Mtandao upo slow, itabidi tuende nao hivi hivi. Haya, so hapa kwa nasema Golden Ball iko wapi? Imenipotea tena. Ndio hili swali umelisema, si ndio? Golden Boot. Haya, tuangalie mfano wa hii. Nachotaka niwafundishe ni kwamba pale ni yani bonge la fursa ambalo mimi huwa ninadili nalo na linalonipa hela, huwa ninatafuta maswali yale ambao yani upande ambao wengi wanakuwa hawaamini kabisa kama utatokea. Kwa mfano, kulikuwa kuna timu fulani zilikuwa zinacheza hapa nyuma, unakuta Argentina inacheza na timu fulani, sijui timu gani na timu gani. Hiyo timu unakuta imepewa labda hisa zake unakuta ziko chini, labda iko senti 6, unakuta hisa zake mara sijui ziko senti 2.
Sio senti 10. Umeona? Alafu unakuta Argentina ina senti 90, senti 80, maana watu wengi wanaamini kwamba itashinda. Kwa mimi nilichokuwa nakifanya, nanunua zile ambazo senti zake ziko chini. Oh my God, mtandao. Utakuja I mean kwenye swali kama hili nirudie tena. Wewe kwa jinsi unavyoona utachagua upande ambao kwa unahisi ni sahihi. Labda kwa hapa kwa Messi unaweza kusema yes, au kwa Messi unaweza kusema no. Hivyo kwa let's say kwa mfano tukisema tunanunua mkataba wa no kwa Messi, tukaweka labda dola 10, tutapata profit ya dola 15 kama profit ambayo total yake ndio hiyo inakuwa dola 25. So after hapo nikiclick tu hapa nakuwa nime buy. So ngoja niweke labda balance nilionayo. Umeona? Nikiweka dola 1 hapa ambayo nilionayo, nikiclick buy, unaona inaleta option ya buy no, kwamba nunua hisa za no. Kwa nikiclick tu hapa, yani nikiweza tu hapa pap, tayari nishanunua mkataba wangu. Kwa mimi nitabaki ninasubiri tukio likamilike litokee ili niweze kupata faida yangu. So uzuri ni kwamba sio mpaka tukio litokee. Hizi huwa zinaanza kupanda kulingana na uelekeo wa watu jinsi unavyokuwa. Watu wanavyoendelea kuamini kwamba ni no, ni no, ni no zitapanda. Au watu wanavyoendelea kuamini ni yes, ni yes, hizi za no zitaanza kushuka chini. Sio, unanielewa? Kwa hiyo upande wako sio, yani hela yako pia una uwezo wa kuidhibiti kama labda umefanya machaguzi ambayo sio sahihi. Unaweza kushangaa hela imeshuka labda iko 28, 18 ngapi. Kwa kana huku nilikoweka sio sahihi, ngoja nitoe mtaji wangu. Sasa unakuja unauza mikataba yako, unatoa hela yako. Kwa hiyo pia unaweza ukalimit kupoteza iwapo kama utakuwa umeweka upande ambao sio nini, upande ambao sio sahihi. Na mimi hapo tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo tu nadhani nije nitolee mifano hivi vitu vingine kwa sababu kuna vitu vingi vya kuangalia. Kuna option hapa inaitwa combo. Combo ni like, nitoatoleje mfano ili muweze kuelewa. Combo ni kama unaunganisha matukio labda matano au sita kwa pamoja, alafu unaweka dau. Kwa mfano unasema unakuja kwa mfano swali kama hili, unanunua mikataba labda za yes au za no. Then unakuja kwenye swali lingine labda sijui limesema sijui World Cup winner, unanunua mkataba labda ni wa yes au labda kwa Argentina. Then unakuja labda kwenye politic, una labda swali linauliza, natoa tu mfano labda Donald Trump na Mbappe labda ndo atakuwa marais mwaka unaokuja. Kwa hiyo pale unakuja unanunua wewe sasa, wewe kulingana na unavyoona labda unanunua Mbappe atakuwa rais. Ni mfano jamani, na watu mnaanza kucheka. So unaona labda mfano Mbappe ndo atakuwa rais. So ukinunua upande wake yeye, kama unaamini yeye atakuwa, basi kitokeo itakuwa. So yani unaunganisha matukio yani hata matatu, yani swali labda unachukua sorry, unachukua labda swali hili unachukua yes, unakuja labda swali hili unachukua labda no, unakuja labda swali hili unachukua. Sasa ukijumlisha maswali mengi yakawa maswali manne au matano, profit inaongezeka. Haiwi kama ukiwa ukienda ku trade swali moja moja, profit inaongezeka. Ndio sasa tunaita combo, ambao niseme kama kwenye mipira wanaita sijui mkeka, sijui wanaita kitu, sijui wanahitaji ile inakuwa ina sijui odds sijui nini sijui yani sijui wanahitaji kule, lakini nahisi ni kitu kama hicho, yani kama vile unatengeneza combination ya maswali labda manne matano, alafu unaweka down, ndio kitu kinachoitwa combo ambacho ukija hapa una ki access. Kwa kuna zile combo ambazo unakuta wamekutengenezea wenyewe automatic na kuna zile ambazo unaweza ukazitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kukuta hapo wamekutengenezea kabisa combo ambazo zingine ziko live, zingine na unakuonyesha labda kwa mfano combo hii labda sijui Phantom na nani huyu. Natamani tuone ambazo zina labda hizi ni combo sijui za mipira ya kikapu. Kuna hii na x2, kuna hii na wanakuonyesha kabisa hadi zina x ngapi. Yaani inamaanisha ukiweka mtaji wako utadouble mara ngapi. Kwa zinakuonyesha kama utaamua uzitumie hizi combo zao hivyo. Kama unataka ubuild ya kwako, so hapa select combo, unaweza kutengeneza combo yako kwa kuunganisha maswali na unaweza kuchagua nataka utengeneze combo upande gani wa World Cup, wa soka, wa tennis, wa basketball. Yani unaweza kuchagua upande ambao unataka utengeneze combo, kitu kama hicho. Na hizo ndo zinakuwa sasa zina hela kwa wale wanaotaka kupiga hela sasa ndio zinakuwa hapo kwenye combo, kwa sababu let's say unaweza kukuta unaweka dola 2 labda unapata dola 100, Unaweka $2 hapo unapata $500 na vitu kama hivyo. Kwa ukiwa mtaalamu katika engo hiyo ya kutengeneza maswali na majibu yake, maswali manne, matano, sita, inakuwa sawa. So hii ni breaking, ina maana zile taarifa ambazo ni breaking. Kwa mfano I mean Trump meet with vitu kama hivi, Trump China, maswali mengi yanakuwa Trump sio Irani, South Africa, maswali kama haya unaweza kupata nafasi sijui Solana reach dola 80 ni Julai. Kwa kama unaamini Solana itafikia dola 80 ni Julai, utakuja hapo utanini. Kwa hiyo unaonyesha pesa soko kwa asilimia 14 wanaamini haitotokea, kwa hiyo imeshuka. Unaona kuna Bitcoin reach dola 67 ni Julai. Vitu kama hivi ambavyo kama wewe ni mtaalamu wa crypto utaenda utafanya analysis zako uone kabisa kwamba Bitcoin hapa haiwezi. Kwa after kuona Bitcoin haiwezi, njoo huku ununue mikataba zako za no, subiri kitu kitokee, piga hela, au usubiri kitu kitokee. Iwapo tu dalili soko, yani market itaonyesha dalili kwamba hiki kitu hakina uwezekano wa kutokea, wewe hisa zako zitakuwa tayari zishapanda, utakuwa kwenye profit na unaweza ku withdraw hata kabla ya tukio kutokea. Kwa hiyo sio lazima usubiri tukio litokee ndio wewe upate faida, hapana. Nadhani jana niwapa mfano mmoja tu kwamba mimi nilinunua lile swali la kwamba I mean mtafsiri tu kwa Kiswahili kwamba I mean Ronaldo atalia katika michuano ya kombe la dunia. Kwa hiyo baada ya mechi kuisha mambo yalikuwa kama vile hayaeleweki mpaka pale mechi mwishoni mwishoni kwamba analia au alia, analia au alii. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimenunua kwamba hatolia kwa sababu watu wengi wanaamini atalia kwa sababu ndo tabia yake. Kwa hiyo hata mikataba za no kwamba hatolia zilikuwa ukinunua unapata faida kubwa kwa sababu watu wengi walikuwa wamenunua mikataba za yes. Kwa hiyo yes ndio ilikuwa iko juu afu no ilikuwa iko chini. Kwa hiyo ukinunua no unapata faida kubwa tofauti na mtu aliyenunua yes. Kwa mimi nilinunua no na mpaka Ronaldo anatoka uwanjani bado no zilikuwa ziko kwenye thamani, zilipanda mpaka asilimia 80. Kutoka mimi niliponunua ilikuwa iko kama asilimia 10. Umeona? Kwa hiyo nikapata faida na bado alilia na nikapata faida kwa sababu mimi niliziuza mapema, lakini mwisho wa siku soko linakuja kuamuliwa kesho yake, linaamuliwa kwamba Ronaldo alilia baada ya kuscan na yenyewe na kupata majibu ambayo ni sahihi. Lakini mimi tayari yani mimi nilienda kushoto na nikapata faida na nikatoa hela yangu. Si unaelewa hicho kitu? So vitu vinakuwa katika staili kama hiyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi, so lazima uwe kama wewe ni mtaalamu wa mambo ya siasa, kuna option yako. Kuna watu wale unakuta ni mtu anakuelezea siasa za duniani utafikiri anaishigi huko. Kuna mtu ni mtaalamu wa kusikiza BBC, sijui London, sijui BBC nini, yani maana anajua sijui Irani watafanyaje. Jamani, kuna option yako hapa ya Irani. We njoo jibu maswali yanayohusiana na Irani tu. Na kitu ambacho namshauri mtu anapoanza prediction market, base kwenye upande mmoja ambao wewe unaona unauweza. Kama ni Irani, Irani tu. Kama ni French, French, I mean finance, finance tu. Kama ni tech, tech tu. Kama ni economy, economy tu. Kama ni weather, kama ni mention hapa, ina maana kwenye mention hapa ni maswali ambayo ngoja fungua hapa kwenye mention. Mimi mara nyingi na trade hapa kwenye mention hapa. Umeona hapa ndo mimi huona hapa na deal napo mara nyingi hapa. So kuna maswali kama haya during speech ndio tulikuwa tunaliangalia pale, we announce during the French in England, maswali kama haya kwamba ni maneno gani ambayo unahisi watangazaji watayatamka katika mechi ya French and England. So unaweza kuja hapa kwenye trade, then kwa mfano kuna hii got greatest of, kwa mfano kama hili hapa, mimi naweza nikasema yes, watalisema kwa sababu ninaamini kati ya Mbappe anacheza na Messi ni watu ambao lazima watamkiwe sana haya maneno katika watangazaji wanakuwa wanaendelea kwenye nini, lakini kuna watu asilimia 90 naamini no. So mimi naweza nikasema yes. Then kuna kitu kama VAR wanaweza kukisema kabisa, na najua hii kwa asilimia 90 na ngapi na nne, lakini pia VAR inaweza isisemwe kama unaamini VAR haitotamkwa na wachezaji, so unaweza kununua hisa zako za no. Haya, kuna history. History lazima itasemwa. Hii ya history, kumbuka hiyo inakuwa ni wanatafuta mshindi wa tatu. Kwa lazima ni kivyovyote vile katika maongezi yao watatamka neno history. Kwa hiyo unashindaje kuja kuchukua hiyo hela? Wakitamka neno history ushatengeneza hela. Lakini iwapo mpaka mechi inaisha hawajatamka history, wale ambao watanunua. Sasa mimi ninachokifanyaga, umeona?
Kwa mfano kama hapa kwenye history mikataba za no zina thamani ndogo. Kwa hiyo naweza nikaja hapa kwenye no nikiweka zangu dola 10 pap. Ni kweli kabisa najua no haiwezekani kutokea, lakini najua mechi ikianza ikaonekana kabisa hata wamechelewa kuisema history nini, automatic hizi mikataba za no zitaanza kupanda thamani. Kwa hiyo zinaweza zikapanda kutoka hapa kwenye senti 11 zikapanda mpaka 30. Zikipanda mpaka 30, mimi niliyeweka dola 10 nitakuwa nina dola 30. Kwa hiyo nina uwezo wa kuitoa hiyo dola 30 yangu na nisisubiri mpaka mechi ifike huko mbele. Yaani mechi ikipanda kidogo tu itafika hata 20 30. Nachukua profit yangu na unashangaa mwishoni inaisha wanasema history, mambo yanageuka. Kwa hiyo huku ukinunua hizo mikataba za no yani automatic ni lazima tukio likiwa linaendelea zitapanda thamani. Lazima tu zipande thamani, zikiwa ziko chini lazima tu thamani yake itapanda. Kwa hiyo mimi ndio nafanya na hizi ambazo bado ziko chini, yani zinapopanda thamani nachukua faida yangu before kitu hakijakamilika. So kuna opportunities zingine za hata sio lazima uwe unajua mambo. Ronaldo, sijui Ronaldo hapa kuna watu wa asilimia ngapi wanaona sasa atatajwa. Rekodi na hisi neno linaweza likatajwa kabisa kwa asilimia kubwa. Umeona, kwa sababu si timu yoyote itakayoshinda au nini watasema imeweka rekodi. Sio mara vitu kama hivi. Alafu hapa kuna asilimia hapa kwenye rekodi ukiweka dola 10 utapata 11. Kwa hiyo ni wewe sana mtaji wako, kama unaweza ukaweka 100, I mean 100, sorry. Kama unaweza kuweka dola 100 ili upate profit ya dola 10, na hizi ni dola 10 za kwenda tu kuchukua za bure. Kama unaweza kuweka dola 1,000 na hisi, sorry, dola 1,000 tunataka tuseme nini? Tumesema tunataka tuseme record, yes, record. Hii ni 1,600 kwa nini na sorry. Ah, okay, profit yetu itakuwa ni dola mia ngapi? 600 eh. Na tukisema no 1,000 no, ngoja ni refresh hapa, mtandao utakuwa unasumbua, maana zake ziko chini, so nataka zisome tofauti. Lakini mpaka hapo nahisi mtu atakashapata concept jinsi ambavyo maswali haya yanatrediwa. Sasa na kuna of course kuna option nyingi, kama inakubali tuangalie hii. Yes or no. So mimi nataka labda niseme nichukue hii no, kwamba Messi, niseme Messi hatotamkwa. So nikiweka dola 100 nitapata dola 600. Kwa hiyo nikitoa na mtaji wangu nitakuwa na profit ya dola 589. Kwa hiyo mimi ninanunua kwa mfano kama hivi, nasubiri mechi ianze. Mechi ikianza tu unaweza ukashangaa hizi hisa zinaanza kupanda thamani, zinafika hata mpaka labda 17, 20. Zikifika yani hii nane ikijidabo mara mbili tu, mtaji wangu wote ule niliouweka na wenyewe pia unakuwa umejidabo mara mbili. Sasa kutoka 8 kwenda 10, kwenda 16 kwenda 20 ni kitu cha kawaida, lakini inabidi uangalie vile vitu ambavyo vina uwezekano. Kwa mfano kama rekodi. Rekodi ukiangalia kama rekodi ina uwezekano mkubwa wa kutokea, I mean wa kutamkwa. Haya, kuna video, yani wewe ndio maana kwamba kunachagua sehemu ambayo unahisi una uwezo nayo. Unaweza kaamua tu kuja kwenye crypto. Ukatoa majibu ya Bitcoin baada ya dakika 5. Sasa hapa wale wanaotaka sasa hawataki yani maswali na era za kusubiri muda, hapa ndo kuna era yao sasa hapa kwenye kutabiri bei za Bitcoin. So unaweza kwenda ukafanya research zile, kuna kutabiri bei ya Bitcoin ndani ya dakika 5, ndani ya dakika 15. So ukafanya research zako, ukafanya analysis, ukaona Bitcoin hapa labda itapanda au itashuka. Umeona kwa mfano kama hapa zimebakia dakika 1 ili jibu litolewe. Kwa hiyo unaweza kuwa unanunua hivi ikiwa imefika mwishoni. Unaona kwa mfano kama hapa unaona kabisa hii iko uptrending, yani iko inapanda. Kwa hiyo unaangalia wamesema to beat 64 122. Haya, sasa kazi yako wewe ni kuja kuangalia hapa. Kwa mfano kama ukinunua down ukiweka dola 4 kwamba itashuka unapata dola 400. Yaani ukisema kwamba hapa sasa hivi itashuka, ukiweka ndani ya hizi sekunde zilizobakia, ukiweka dola 4 unapata dola 400, ukiweka dola 5 unapata dola 500, ukiweka dola 25 unapata dola 2,500.
Lakini kama utasema itapanda na yaani itapanda zaidi ya hii ambayo ipo hapa, sio unanielewa? Ukiweka dola 4, sorry, hii hadi wameshaifungia, so huko wamefunga sana, unaona pana uwezekano mkubwa wa kufanyaje, wa kutokea. Ah, ni kwa kuwa dakika zimefikia mwishoni, sorry, dakika zilikuwa zinakaribia mwishoni, na maana wanakuwa wanafunga kwa ajili ya kutoa maamuzi ya swali. Kwa hiyo natakuwa matukio ya I mean ya maswali usubiri kwa mfano kama hapa likimalizika linavyoanza ndio wewe ufanyeje, ufanye nani zako. Kwa hiyo kuna dakika 5, kuna dakika, na hapa ndio sehemu ambako unaweza kutengeneza pesa nyingi zaidi. Na hisi nje na mimi kutengeneza faida, na shuhuda pia ya wanafunzi wangu wengi ambao wametengeneza faida. Kuna mwanafunzi mmoja mara mwisho alitengeneza dola 400 kwa bei hapo za Bitcoin. Anasema nipata muda nitawatumia shuhuda yake. Dola 400 kwenye trade hiyo moja ndani ya tuseme ndani ya dakika 5. Na yeye aliingia mwishoni kwa imebakia kama dakika moja akatengeneza dola 400. So mara moja inakuwa inatokea mara kwa mara, lakini ni rahisi kulingana na wewe jinsi ni mtaalamu katika engo gani ya unaweza kuchagua engo yako na ukadiri nayo. Na hisi niwapa summary. Sasa naomba nitoe nani moja ya mwisho afu zeni kesho pia tutaendelea. Sasa kitu cha mwisho ambacho nataka nikizungumzie, how to deposit. Ni simple. How to deposit, ukiwa na Binance yako utakuja hapa option ya deposit, au ukiwa na wakala wako utakuja option hapa hivi ya deposit. Ukija option ya deposit, unaona hapa kuna crypto zina display, so uta click hapa transfer crypto deposit, then utachagua address unaotaka kutumia wewe kudeposit. Unaweza kuweka address yoyote, aidha ni USDT, USDT nini sijui ni Solana. Kwa let's say labda utachagua USDT ambayo ndio inayopatikana labda Binance, ambayo ni rahisi yani kuipata. Halafu ukachagua network ya aidha hii ya Ethereum ambao hii tunaita ni USDT ya ERC20 kama sijakosea. Unakuja na copy hapa hivi yapo kikopi sasa, unaweza ukampatia wakala na unamwambia kabisa skrini imetoka. Ni kweli wako ah, ipo. So ukisha copy hapa ukampatia wakala, automatic akisend hela zitaingia moja kwa moja kwenye account yako na tayari hapo utakuwa umedeposit. Umeona? Ehe. Minimum na hizo wanaanzia dola 3. Wanakuwekea kabisa hapo kwamba utaweka za Ethereum minimum ni kuanzia 10, za Solana minimum ni kuanzia 3. Next nitakuja nitawaelekeza platform ambazo hazina complication kwenye deposit, ambazo unaweza kudeposit hata ukiwa na hela yako ya Tanzania na nini na nini, lakini leo tumeanza na hii, maana bado na vitu vingi sana vya kuwafundisha vizuri ili kuhakikisha mnapata matokeo mazuri. Aya, so na mimi kwenye deposit hapo nitakuwa nimepamaliza. Hapa ndo namna ya kudeposit. Ukisha deposit tayari itakuwa balance zako zinasoma kama hivi. Then option ya portfolio. Sasa kuna vitu vingine tutaviangalia darasa lijalo. Kitu kingine, labda niwaonyeshe tu ile features after kutrade inavyokuwa. Tukuja tufungue hii bit sim. Let's say mfano Sasa kwa mfano hapo wametupa kwamba ndani ya dakika 2, I mean ndani ya hizi dakika moja iliyobakia kwamba tukinunua moja kwamba I mean hii itapanda juu tutapata dola 2 kama tukiweka dola 1, na hapa anatuonyesha kama tutasema itashuka down tukiweka dola 1 tutapata dola 1.4. Sio, unaona asisi zinakuwa zinabadilika badilika kulingana na jinsi soko linavyokuwa linaenda. Kwa hiyo ukiwa unafanya hivi kwa kutazama hapa utakuwa una bet, lakini ukiwa unafanya hivi kwa kufanya analysis za kwenda kuangalia chart ya Bitcoin jinsi ilivyo na kufanya research zako, utakuwa unafanya majibu, utakuwa unafanya vitu kwa usahihi, na hapo utakuwa una uwezekano mkubwa wa kutengeneza profit mara kwa mara. Let's say kwa mfano mimi ninasema hizi dakika zilizobakia labda itaenda down kwa sababu ninaangalia imebakia dakika moja, then hii dakika moja inaweza kuwa ni ngumu kwa imepanda thamani. Kwa sababu nataka nitolee mfano, labda tunaweza tukasema tuchukue labda tununue moja. Haya, ukibonyeza tu hapa nakuwa tayari Ushanunua. Yaani ni kuweka amount kama hivi na kuclick. Zamani inapokuwa inashuka unaingia kwenye profit, zamani inapokuwa inapanda. Kwa sababu kwa mfano kama sasa hapa sisi tumesema kwamba inashuka. Umeona? Kwa hivyo ikipanda tunaingia kwenye profit, tunaingia kwenye loss, na hivyo ikishuka tunaingia kwenye nini? Kwenye profit. Na inakuwa ina count hapa share zako. Umeona kwa mfano kama hapa sasa hivi imeshuka iko dola 0.6, sijui 0.5. Naona? Na huku za huku zikiwa zina I mean za huku zikiwa zina uwezekano wake ukiwa ni mdogo wa kutokea, unakuta zile za kwenye yes kule zinakuwa zinafanya hii, zinakuwa zinapanda. Okay. Wakati unaona kwa mfano kama sekunde zilizobakia, kwa mfano kama hapa imepanda, ina maana hapa watu wa yes ndo wamefanyaje? Ndo wameshinda. Na hii ndo mistake ya kufanya bila kuwa umefanya nini? Research. Umeona? Buy down Bitcoin. Buy down Bitcoin. Unaona inakusomea value zero kwamba kama umekosa ume nini. So cha msingi ni kwa unachokuwa unakifanya, fanya research. Nadhani nilikuwa naonyesha mfano uone inavyo display baada ya kuwa umenunua, inavyokuwa zinasoma share zako hapo, na if zikiwa zinapanda unakuwa unaziona. Bitcoin ni rahisi kwa kutolea mfano. Ni rahisi kwa kutolea mfano kwa sababu inakuwa ina update hapo hapo. Then unaweza kanini kwenye Solana hapa kokote. Na hisi tumezungumza muda mrefu, nikaribisha maswali. Nadhani kesho sasa nitawaelekeza ni jinsi gani unaweza kufanikiwa katika upande ambao wewe umeuchagua. Aidha kwa mfano kama umechagua kwenye mpira, aidha kama umechagua kwenye politika, aidha kama umechagua kwenye nini. Jinsi gani ya kufanikiwa katika hiyo engo ya kuweza kutengeneza hela. Lakini pia nitawafundisha how to copy trade. Kama wewe sio mtaalamu unahitaji kuweza kufanya copy trade kwa wataalamu wengine ambao wanafanikiwa kwenye trading. Lakini pia nitakuja kuwafundisha fursa ya arbitrage ambayo haina loss. Hiyo fursa kiukweli ni ya kununua hisa upande huu, unakuja unaziuza upande huu. Kwa hiyo iwapo utakuwa umehakikisha sheria za maswali upande zote mbili, hakuna loss, sema tu inakuhitaji uwe na mtaji mzuri. Na hisi ni darasa ambalo wengi mtakuwa mnalisubiri. Kwa hiyo nikaribishe maswali zeni, tukutane kesho. Lakini hisi leo tutakuwa tumeelewana how to deposit, jinsi ya kufungua account, jinsi vitu vinavyo run. So kesho tunaenda kuangalia mbinu zitakazo kufanya ufanikiwe na vitu vya msingi vya kuzingatia ambavyo usipovizingatia, hata kama wewe ni mtaalamu katika engo fulani, bado utakuwa umepoteza pesa. Haya, ngoja niwaruhusu mic zenu hapa ili nisikilize maswali zenu, after hapo tufunge darasa. Mic zenu hapa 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 hapa. Kama una swali, washa mic zeni uulize.
Aisee, asante sana kwa darasa.
Yes.
Asante sana. Nina maswali mawili. Actually sio maswali, ni kutaka utaratibu tu. Kitu cha kwanza umezungumzia kuhusu ku copy address na kumpa wakala ili akufanyie deposit.
Ndio.
Kwa hiyo hapo kitu cha kwanza nitaomba utupe, maana tuko wengi, utupe maelekezo hapo kwamba huyo wakala tunampataje. Hiyo ni moja. Lakini kitu cha pili hapo umezungumza tu kwenye kudeposit, haujazungumza kwenye issue ya withdraw. Kwa hiyo naomba maelekezo hapo kidogo.
Ah, okay.
Swali zuri, zima mic tu ni kujibu chap chap, hilo swali la chap chap. Ukitaka ku withdraw automatic unakuja kwenye, I think ni hapa kwenye portfolio. Ukishaingia kwenye portfolio, ndio ifunguke hapa. Ukishaingia kwenye portfolio, sorry, option iko wapi?
Basi haya nitakuwa na shida. Kwani tuunda tu transfer dola. Chomeka huko.
Haya, hii hapa unaitafuta hapa. Hii hapa unaona ukifungua kwenye portfolio yako ambayo una click hapa, kuna option ya deposit and withdraw. So ukiclick withdraw, see crypto address. Samahani, naomba watu mzime mic.
Oa jamani, zimeni maiki, zimeni maiki, kelele ambao muongee, zimeni maiki.
Zima zima mic, zima mic hizo.
Okay, tuendelee. Sio kama umesikia. So unataka ku withdraw, ina maana unachukua address ya kule unakoenda kutuma hela yako. Kama unataka ukatume Binance, umekopi address yako ya USDT, utakuja utaipaste hapa hiyo address. Baada ya kuipaste address yako hapo, utaweka maximum kama unataka ku withdraw pesa zote ulizonazo, then after hapo uta click hapa ili uweze ku withdraw. Na mzigo wako unatoka sekunde hiyo hiyo unafika kama ni Binance, kama ni kwenye Phantom Wallet, popote. Kwa hiyo ukifungua kwenye portfolio ndo kuna option mbili za deposit and withdraw. Haya, nakaribisha swali lingine la mwisho.
Kaka, habari?
Nzuri nzuri.
Kaka, mimi swali langu hapo ni tunapofanya buy kuna zile gas fee, zile fee yani za kwenye kubuy na kusell kama kule.
Fee zipo. Makato yake sema ni madogo sana.
Ndio.
Maana sana natumia network ya Polygon. Makato yake hapo ila ni madogo.
Ah, sawa sawa.
Yes.
Mkuu, samahani, nilikuwa na swali hapo.
Ndio.
Nilikuwa na
Ulikuwa?
kuomba hapo. Nilikuwa naomba kama somo la kesho tu flash kidogo hata kwa dakika moja tu kwenye kudeposit upya. Lakini pia nilikuwa naomba utusaidie pia kwenye issue ya BTC hiyo up and down, tuweze kujua, sababu naona kama mbona kidogo ipo vizuri, kama tukiweza kujua namna ya kufanya analysis ya soko tunaweza pia tukapata faida kupitia hiyo nani hiyo BTC. Umeona bana, sababu kama umetufundisha juu kwa juu, lakini kama ukiweza kuingia deep kidogo, basi nadhani itakuwa imetusaidia sana. Alafu issue nyingine nilikuwa naomba kuuliza, kwa mfano kwenye World Cup sasa hivi nikiamua kufanya nani kutrade leo, ina maana nitasubiria mpaka tarehe 19. The same na swali la kwenye mambo yale ya Trump ulikuwa unaongea kwenye speech, najuaje kwamba labda Trump ataongea? Ni kwamba labda niwe ni mfuatiliaji au watatuambia kwamba tarehe fulani labda Trump ataongea, sababu unaweza ukashangaa umetrade labda Trump akaja kuongea mwakani, kwa hiyo inabidi tusubirie mwakani au inakuaje? Kwa hiyo naomba kidogo
Swali zuri, swali zuri sana. Ni lazima swali lolote unapoenda kulitolea majibu yake wewe kwanza umelifuatilia. Wewe unajua hiyo speech kwa sababu vitu ni vitu ambavyo vinakuwa viko open. Sawa sawa wanasema World Cup winner. Ya maana tunajua lazima wewe ni mfuatiliaji wa mpira, unajua kombe la dunia finali yake ni lini, vitu kama hivyo. Kwa hata ile speech lazima wewe umefuatilia.